Umeme mpaka huku.
Sheikh, salamu alaikum.
Oh, wa salama warahmatullah. Hali yako?
Alhamdulillah. Kwema. Heri.
Namwambia usinipige mambo ya CCM.
Naam.
Umeme mpaka
Kwenye majaruba.
Salamu alaikum. Naam.
Umepita sehemu moja hapa panaitwa Busongo, huku panaitwa Igarukilo.
Na ile wewe umepatana na wenyeji sasa. Sisi tunakuja zetu tangu sio dakika 5. Mimi hata twende kule kwenye ukoo wa Mata kule. Tunafika Usongo, kijiji tunakipita hapa.
Hii inaitwa bu Songo.
Busongo au Usongo? Busongo.
Ila sasa nafikiri ni Usongo, labda kwa Kiswahili ndio wakaita bu. Ila ilivyoandikwa ni Busongo. Ila hapa tulipo wanaita Igalukilo.
Ni kama Igalukilo. Hapa wapi hapa? Ukipita kwenye minara hapa kale kamji kanini pale.
Usanda.
Sisi tunasema Usanda lakini pameandikwa Busanda.
Usanda, lakini ni Usanda. Tembea.
Mazoezi bwana anasaidia.
Sana.
Maana Mungu bwana kwa kuhurumia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila fursa anaifanya mtu, yani hata hii kutembea na vumbi hizi si kuchoka, ni visababu vya kukufanya unanii upate shifaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile huonekana
Eh, kavu.
wanalia mazao mengi yanakauka.
Kavu. Yaani sehemu korofi imefanya kuja na gari ni hapa. Sana. Huko hamna shida, ni kuokota tu.
Zinatumika hizo.
Zinatumika vizuri mno, zinatumika.
Na huko ndo panaitwa jina ile hilo.
Galukilo. Ngoja tutasimama kwanza hapa tusubiriane. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Naam. Aha.
Naam.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga, Hili mbele yetu ni eneo lenye hekari 7. Hili nafikiri tutatembea tuende hadi mwisho ushuhudie. Hili ni eneo tumenunua hekari 7 na lengo la eneo hili ni kwamba tunatarajia kujenga shule ya msingi baadaye ikiwezekana na sekondari katika eneo hili. Lakini eneo hili ni eneo la msikiti wa Ally Ameir. Kwa hiyo ile shule ya nasari tulionayo pale tuliambiwa pale sehemu ni finyu, haiwezekani, tukaambiwa tutafute eneo jingine. Kwa hiyo tukalazimika tununue eneo hili kwa ajili ya nasari, tutahamishia hapa na tutaongezea kujenga shule ya msingi hapa baadaye inshallah na sekondari. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, basi tupite eneo hili tuende mpaka mwisho ili ushuhudie lina ukubwa kiasi gani. Na karibu. Hawa ni baadhi ya waumini waliomba tu kulima. Kwa hiyo milima karanga au milima mahindi.
Jamani, msivune karanga.
Naam.
Hujaambia wadau.
Jamani, karanga tuziache. Naam. Naam. Hazijaiva bwana.
Hata kama zimeiva sio haki yenu.
Tumekutafuta ili kusudi uje.
Dalili ni nzuri kwa kweli.
Tunavuna, tunaingiza hela. No, ni vitu vya kawaida tu.
Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo letu ndio linaishia hapa, tuna beacon tumeweka pale,
Ndio.
Ndio.
linakwenda mpaka kule kwenye minyai ile pale.
Sawa.
Ndio linashusha kule mpaka kule tulikoanzia.
Na kwa upande huu ni
Hapa ndio mpaka wetu hapa.
kuteremka hivi.
Kuteremka chini huko tulikotokea.
Aha.
Kwa hiyo ni zaidi ya hekari 7. Kwa hiyo tuna hakika uwanja wa mpira tutapata hapa, majengo yataenea mpaka nyumba za walimu tutajenga huko. Inshallah, ndio malengo yetu. Kwa hiyo ni eneo la kutosha kabisa. Kwa hiyo hapa mpaka paka kwenye minyai ile kule ile kule.
Ya kule chini
Kule chini kabisa kule.
Ile
Karibu na kajumba. Mashallah.
Labda niulize swali kwamba hili ni shamba lenu au ni shamba la
Ili shamba waliolima huko kuna watu wameazima wamelima Waislamu wenzetu. Kwa tuliona badala ya kukaa hivi hivi si bora watu walime wapate riziki zao.
Labda mimi niulize swali lingine.
Naam.
Umesema kuna beacon ya kiserikali ambayo mna lease ya hii shamba, kwa sababu tatizo letu kubwa maeneo tunapata kama hatuna lease ama hatuna nani ya kumiliki, ni tatizo baadaye litatuletea. Tunatakiwa kuwa na beacon, lakini muwe na haki ya kumiliki kama hili linamilikiwa na Waislamu watakukaa. Na nafikiri labda nimwambie shehe mwenyekiti au kwamba hili liwe shamba darasa kwa kata zingine, wachukue ziara waje wajifunze, kwa sababu Waislamu tuna tatizo, wenzetu wanachukua maeneo yote mazuri, tutaishi Waislamu tunapanuka, tutakaa wapi?
Naam.
Tutaendesha wapi shughuli zetu za Kiislamu? Kila kata ikiwa na eneo kama hili, tuna mtaji. Samia akili iliyo ni shamba darasa kwa Waislamu na kata zingine zote wachukue maeneo sehemu walizo, ili tunapanuka. Wenzetu wa Katoliki bwana wanachukua maeneo makubwa kweli, Na ni miaka 50 kwa watakuja kuendelea. Sasa sisi tunabaki hivyo hivyo. Mwisho wake tunaonewa. Tunaonewa, mlikuwa wapi maana kuchukuliwa? Lazima tupanuke, tupanue mawazo. Na hili lilo ni shamba darasa la kata zingine zije kujifunza hapa. Kwamba jamani, angalieni wazee wanakuwa na mkakati wao ni mzuri wa kuwa na shule. Unaona, mkakati mzuri na shule inalipa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kupata kwanza kupata hilo wazo na kuweza kupata ardhi kama hii. Na taratibu sasa, kamilisheni taratibu, kama mjakamilisha mpate hati miliki ya kwenu. Watu wataanza chokochoko za kuweza kuingia. Oh bana, unajua hapa palikuwa pa babu yangu. Nakumbuka ile shamba la kule shuleni Bushushu. Wakati tunafika tunalitengeneza vizuri, hakuna mtu aliyedai. Tunakuja tunajenga shule, wakati wa kutafuta lizi watu wanajitokeza wanasema, ah, ni kiwanja changu kilikuwa cha babu yangu cha nani. Tunasimamisha kupata nani kibali cha kuanzisha shule kwa sababu watu wanadai. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Ulikuwa wapi siku zote? Kwa hiyo vitu hivyo vinatokea. Kwa hiyo kama vinatokea na vilitokea kule, basi hapa visitokee. Tujipange vizuri, shamba letu hili tuweke beacon, tuna hati miliki iwe pale. Mtu akitaka kufanya na hili la kuwapa watu, naona ni zuri sana. Na asubuhi nilikuwa nazungumza na katibu, kaambia lile shamba letu kule tunafanya kosa fulani, tumeliacha tu, tumefika tukaacha. Kwa nini tusigawane eka moja moja hata kwa kulipia? Muislamu anapewa eka mbili, lipia kiasi fulani, baraza linapata hela. Wakati huo tunajipanga kwamba tufanye nini katika ule uwanja. Hii ingetusaidia. Tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya tukatumizia fedha, lakini tunataka tupanue mawazo na tuone kama hizi ni fursa tulizonazo. Kwa mimi nawapongeza sana, lakini pia leo shamba darasa kata zingine. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa swali lako ni kwamba serikali ndio imeanza kurasimisha sasa hivi, nafikiri wameshafika tayari kule Busongo, wanakuja kukurasimisha. Pale watakapofika tu eneo wakirasimisha, haraka sana tutafuatilia hati miliki. Sisi tunasubiri taratibu za kiserikali.
Sawa.
Wakikamilisha tu ile kurasimisha, haraka mno tunachukua hati miliki, wala hatutachelewa.
Sawa.
Ni wazo zuri kwa sana hilo. Na
Labda mna eneo hili mmelipata tangu mwaka gani na mlilipata kwa thamani gani?
ili eneo tumenunua 2018 kwa shilingi milioni 7 kwa kipindi hicho. Kwa mtu binafsi tumenunua kwa mtu binafsi, na uzuri aliyetuuzia ndio mwenyekiti wa serikali wa eneo hili ambaye nyumba yake mabati inaonekana ile. Kwa hiyo tulichofanya tumeweka tu beacon zote binafsi, tumechimbia pale, tumezungushia beacon sasa. Na
Da, kubwa kubwa Shekhe, mimi nikupongezeni eh?
na
Jambo nilofanya ni jambo kubwa eh?
na
Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Allahumma amin.
Juhudi mliyofanya ni kubwa sana, na hili ndilo ambalo linalotakiwa lifanyike na baraza.
Na na na
Unaona eh? Baraza linatakiwa lifanye mambo kama haya
na na
Kwa hiyo tunawashukuru sana.
asante sana. Basi turejee sasa.
Some dua. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amin.
Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda.
Amin.
Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda.
Amin.
Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tunarudia kwenda kwenye magari.